Wamachinga kama ambavyo umesema. Leo tumesoma hapa gazeti la Wamachinga, kama sikosei, wameandika kuhusu malalamiko ya wamachinga kulipa kodi. Waziri mwenye dhamana yes, AFD machine, unalizungumziaje hili?
Hususan kwenye swala zima la EFD machine.
Ilitokea taharuki na of course imeshamfikia hata Mheshimiwa Rais na ameelekeza wamachinga watulie na zoezi lisimame ili liratibiwe vizuri. Kwa hiyo na mimi nitoe rai machinga wasipate taharuki yeyote. Jambo hilo Mheshimiwa Rais ameshalitolea maelekezo, lisimame ili liweze kuratibiwa vizuri, na nadhani wasiingie kwenye taharuki na utaratibu utakuwa managed vizuri tu.
Okay, kabla kuja
Labda hapo hapo samahani Kija, chimbuko la taharuki pengine mantiki nzima ilikuwa ni nini wakati zoezi linakwenda kusitishwa? Mantiki hasa kubwa ilikuwa hasa ni nini?
Ya mantiki kwanza, tafasiri imekuja kutolewa kwa upana wake. Mantiki ilikuwa si machinga. Mantiki haikuwa machinga. Mantiki ilikuwa ni maeneo mahususi ya matumizi ya EFD. Lakini ilichotafasiriwa ni machinga. Maanake machinga aliyeko Iramba, machinga aliyeko Mbeya, machinga aliyepo Biharamulo, machinga aliyepo, wote wakaingia taharuki. Lakini zoezi halijalenga hivyo. Zoezi limelenga maeneo mahususi ambayo ni kitovu cha biashara, maeneo mahususi ambayo ni kitovu cha biashara kuweza kufanya biashara kwa kutumia EFD. Kwa hiyo hilo ndio zoezi. Lakini kama nilivyosema, linahitaji uratibu mzuri, kwa hiyo wasiingie taharuki, na hilo litasimama mpaka hapo ambapo uratibu utafanyika vizuri.
Okay, kabla Masudi na Pija hawajaendelea, tukibaki hapa kwenye machinga, tafsiri ya machinga. Kipindi cha hapa katikati tulikuwa tunaambiwa machinga ni yule ambaye biashara yake au kipato chake si zaidi ya milioni 5 hapo katikati. Na tuliona katika kipindi hicho machinga walikuwa wakipewa vile vitambulisho, yani au wenye biashara hiyo ndogo, kipato hicho kidogo, wakipewa vitambulisho kuepuka wanachanga sijui 20,000 kama sikosei kwa mwaka. Tafsiri ya machinga imebadilika au bado ni ile ile, na utaratibu huu ukoje? Tumefikia wapi?
Tafsiri ya machinga haijabadilika. Vitu ambavyo vinaenda vinabadilika ni utaratibu wa kurasimisha. Kwa mfano, moja ya utaratibu mkubwa wa kurasimisha ambao umefanyika, unaweza kuona ni kuwafanya wamachinga wawe na maeneo mahususi ya kufanyia biashara, na utaweza kuona kuna baadhi ya maeneo pakubwa tu pameshafanyika jambo kubwa. Enda kama Dodoma pale pana eneo kubwa na majiji mengine. Na utaratibu huo unalenga kwamba, na vision ya Mheshimiwa Rais kwenye jambo hilo ni nzuri, mimi nimeshamsikiliza mara kadhaa. Unalenga kwamba tusijivunie tu kuwa na machinga, tujivunie kuwakuza hawa watu wavuke haya maeneo ya, tusijivunie tu mtu kuwa na biashara ndogo.
Iwe ni kama daraja.
Graduate.
Yes. Tujivunie hawa watu kuvuka, wavuke maeneo hayo. Sasa kama nchi kuna vitu ambavyo tumeshawekeza gharama kubwa ambayo inatakiwa itumike hiyo gharama. Kwa mfano, tumewekeza kwenye vitambulisho vya taifa. Kama hawa watu walikuwa wanashindwa kukopesheka kwa sababu hawatambuliki, mtu akishakuwa na kitambulisho cha taifa anatambulika. Kama hawa watu walikuwa hawakopesheki, hawana access ya mitaji kwa sababu ya kusambaa, hawajulikani walipo. Wakishajulikana walipo kwamba fulani yuko pale, fulani yuko pale, fulani yuko pale, basi wanaweza wakapata mitaji. Kwa hiyo lengo la kuwapanga sio tu kuwapanga ili wahangaike. Lengo la kuwapanga ni ili wajulikane walipo waweze kupata mitaji. Katika bajeti iliyopita umeona tuliweka around 45 billion, bilioni 45 zikiwepo za kujenga maeneo ambayo wanatakiwa wafanyie biashara, lakini na mitaji. Umeona? Lakini pia tunatoa mikopo ya asilimia 4 5 4 4 2 kwa ajili ya vijana, wanawake pamoja na kundi la watu wenye ulemavu. Hiyo na yenyewe kwa kiwango fulani kuna maeneo ambayo imeratibiwa vizuri na ikafanya mambo mazuri sana. Kwa sababu imeenda kwa walengwa na walengwa wakajitambua wakaweza kufanya vitu vya maana. Lakini ili iweze kuwa endelevu ni lazima hawa watu wajulikane walipo, usije tukapeleka fedha kwenye vikundi hewa. Lengo isiwe kutoa fedha tu. Lengo iwe inaenda kwa walengwa na walengwa wale maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo kwenye hilo eneo tafasiri haijabadilika, lakini Tunatamani sana utekelezaji wake ulete mabadiliko, ulete improvement. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea.